Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha bila Yesu ni ubatili. Maisha bila Mungu ni mashaka. Maisha bila Roho Mtakatifu hauna mwelekeo wote hapa duniani. Ni kweli kuna vitu unavifanya, unahisi unatumia akili yako mwenyewe, lakini bila msaada wa Mungu, ndugu yangu, unajichelewesha mwenyewe. Leo ungekuwa mbali sana. Leo ungekuwa na mambo makubwa sana. Leo ungekuwa na ulinzi mkubwa sana. Leo usingekuwa unapitia hayo mateso unayopitia kwa sasa. Watu wengi hapa duniani tunapopata changamoto, vikwazo, matatizo, majaribu, tunakimbilia kwa waganga ili kupata msaada. Lakini nataka nikuulize, unahisi waganga watakusaidia nini? Kumbuka wao hawana Mungu, wanatumia mazinga hombwe na wanakuchanganya na kuharibia maisha. Unapoenda kwa mganga, unamtengeneza Yesu akuchukie, unamfanya Yesu akasirike, kwa sababu wale ni miungu ambayo haiwezi ikaendana kabisa na Yesu wetu. Yesu wako anakujua, Mungu wako anakujua. Mungu wa Israeli ndo Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Ukiwa na miungu unajichelewesha, kwa sababu hiyo miungu haitakupeleka popote, itakupeleka jehanamu ya moto. Ni kweli leo kuna vitu unavifanya, unahisi kama unapata utajiri, kama unafanikiwa, kama unastawi, kama unakuwa mtu fulani. Lakini ndio maana nataka nikwambie hayo yote ni ubatili bila Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya mambo ya dunia yametuswaga, tunahisi shetani ndo anayetoa utajiri, shetani ndo anayefanikisha. Watu wengi hapa duniani sasa hivi wanamtafuta shetani ili wafanikiwe, lakini kama una mawazo ya hivyo unajichelewesha na unapotea njia na utakuja kujuta maisha yako yote. Lazima ifikie hatua ujue kweli ili kweli ikuweke huru. Ukimtegemea Roho Mtakatifu ukafata sheria ya Mungu, na kupa uhakika utatajirika kuliko kawaida. Ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia, mkono wangu si mfupi usikufikie, wala jicho langu si zito lisikuone, wala sikio langu si zito lisikusikie, bali maovu yenu ndio yamenitenga na nyinyi. Nataka leo nikwambie kwamba ukiacha kila chochote kisichompendeza Mungu, ukaanza kuishi maisha matakatifu, na upa uhakika chochote unachokihitaji wewe hautokiandama, kitaanza kukuandama. Lakini kumbuka pia utakuwa na zawadi ya uzima wa milele. Kwa hiyo kuna zawadi za aina mbili, utapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Petro akamuuliza Yesu, sisi tumeacha kila kitu tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu mwenyewe akajibu akamwambia Petro, usiwe na shaka, aliyeacha kila kitu kwa ajili yangu atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Na mimi leo nataka nikwambie, ukianza leo kumwamini Mungu ukamtegemea yeye kwa kila jambo kwa njia ya Yesu Kristo, nakupa uhakika utapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.